Kabisa. Basi wana Kintinku, siku ya leo tuko mubashara kabisa ndani ya Kintinku, tuko live Tembo TV. Tambua kabisa siku ya leo tutapata kujua, tutapata kupata maelezo sababu ya bonanza kubwa kabisa Mubashara Bonanza Cup 2024 ambayo litafanyika mwezi huu wa sita, tarehe 16, na niko na viongozi hapa. Mambo vipi dada?
Safi, habari yako?
Salama tu, uko freshi?
Niko poa kabisa za majukumu.
Habari za Kintinku?
Nzuri kabisa.
Mnatunyima nini Kintinku?
Hapana, jua kali tu na mvua kidogo.
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Furaha George Yohana, ni afisa mhamasishaji Mubashara Bonanza Cup 2024.
Safi kabisa, tumpigie makofi mengi sana sababu huyu bwana ndio mhamasishaji mkubwa kabisa. Basi leo siku ya leo tunapata kuja kujua tarehe 16 mwezi wa sita kitu gani mmetuandalia, mmejipangaje, kutakuwa na nini? Kama wewe mhamasishaji, tuko live na Tembo TV. Karibu dadangu.
Asante sana. Tarehe 16 mwezi wa sita kutakuwa kuna burudani nyingi sana kibao. Yaani burudani ni nyingi sana. Yaani watu wote tunawakaribisha. Yaani burudani ni nyingi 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 sana.
Safi kabisa. Sijui mpasie kidogo hapa na kaka mkubwa. Mambo vipi brother?
Bana, da mambo yapo fresh sana, niko poa
Nimeambiwa Kintinku mnatunyima sana samaki huku.
sana. Samaki wapo wa kutosha sana. Si unajua samaki wanaongeza ule uwezo wa akili kufanya kazi. Kwa hiyo watu wa Kintinku wana akili kwa sababu wanakula samaki sana sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndugu yangu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gerard Rafael Makota. Mimi ni katibu wa Mubashara Bonanza Cup kwa msimu huu wa mwaka 2020-2024.
Safi kabisa. Mmetuandalia nini?
Tulivyoandalia ni vingi vingi sana, kwa sababu ukiangalia kauli mbiu ya Mubashara Bonanza Cup tunasema ni kisima cha burudani. Kwa hiyo tunasema ni kisima kwa sababu vitu ambavyo tumewaandalia pale viko vingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawapa nafasi wananchi, mashabiki pia waweze kuchagua ni kipi ambacho watahitaji kukipata kwa muda huo.
Safi kabisa. Sasa nadhani bonanza hili litakuja kitofauti kabisa ndani ya Kintinku. Nimeambiwa kutakuwa na mpira wa miguu utakaoshirikisha jinsia ya kike. Hii unaona imekaaje kaaje pale uwanjani siku hiyo. Tunaangalia mpira wa watoto wa kike wanacheza pale siku ya tarehe 16 mwezi wa sita.
Naam, na hii ndio maana tukasema kwamba ni kisima cha burudani, kuona watoto wa kike wanacheza. Pengine tumezoea kuona Simba Queens ama Yanga Princess wanacheza mpira Fountain Gate na timu zingine za mikoa mingine, lakini burudani kwa upande wa wasichana kwa mpira wa miguu tumeamua kuwaletea hapa hapa Kintinku, na watakaocheza sio watu wengine, ni wale wote ambao watakuwa wanapatikana hapa hapa Kintinku.
Hiyo imekaa vizuri kabisa na mimi nawaunga mkono kama Tembo TV tumeshafika ndani ya Kintinku. Naomba kidogo mpasie, nadhani itifaki inazingatiwa. Mambo vipi dada?
Sijui wewe huko ulikotoka.
Salama kabisa. Mnatunyima nini Kintinku?
Yani hapa ni jua labda na kamvua mvua kidogo.
Safi kabisa dada, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Everine Julius Sostere.
Sawa sawa. Unaniambiaje? Nimeambiwa ni kisima cha burudani.
Yaani hapa ni kisima cha burudani kweli, michezo yote unayoisikia huko mitaani inapatikana hapa, yaani usipange kukosa.
Safi kabisa. Nimeambiwa kutakuwa kuna michezo mbalimbali, kutakuwa kuna michezo ya kukimbiza kuku. Michezo ya kukimbiza kuku mimi ninavyotambua, kama mtu anakimbiza kuku, akimkamata kuku yule anaenda kunywa supu yule.
Ndo zawadi yako.
Sawa sawa. Mwambie awali, niko na mwenyekiti anahusika zaidi na Mubashara Bonanza Cup ndani ya Kintinku. Heshima yako mheshimiwa. Safi kabisa za Kintinku.
Safi kabisa, tunawakaribisha sana.
Asante kabisa mheshimiwa.
Ndio.
Basi mwenyekiti, leo Tembo TV tukaona kabisa tuje tuwai mapema kabisa, tuje tupate kujua mwezi wa sita huu nimeambiwa kuna Mubashara Bonanza Cup ambalo litaanza tarehe 16 Mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 ndio itakuwa hitimisho ya bonanza hili. Bonanza hili nimeambiwa litakuwa la mpira wa miguu utakaoshirikisha watoto wa kiume, lakini pia nimeambiwa kutakuwa na michezo mbalimbali ambayo itakuwa ikiendelea pale. Nimeambiwa pia kutakuwa kuna wasanii ambao wataweza kuweza kuleta burudani siku ya kilele cha tarehe 30. Kwema mkuu.
Kwema kabisa.
Kwa majina kamili.
Safi kabisa. Kwa majina kamili naitwa Hussein Hassan Kaleso, na kwa nafasi mbili ambazo zinajitegemea.
Safi.
Nafasi ya kwanza ni kweli mwenyekiti, kwa maana ni mwakilishi wa ngazi ya uongozi kwenye eneo hili.
Hebu mheshimiwa tusimame kidogo. Huyu mtu muhimu sana, mtu muhimu sana. Mtu muhimu mno, mtu muhimu mno. Nadhani tusimame mimi na wewe katika interview hii. Mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa katika eneo hili. Na unahamasisha nini na kuwaletea burudani kubwa kama hii wana Kintinku, kwa sababu matamasha mengi yameshafanyika ndani ya Kintinku. Okay.
Ni kweli matamasha mengi yamekwisha fanyika katika maeneo yetu haya hususan Kintinku, lakini kimsingi kwa kupitia Mubashara Bonanza Cup sisi ndio tumekuwa kisima cha burudani kuhakikisha kwamba wakazi wote na viunga vilivyopo katika maeneo haya wanakuwa ni sehemu ya kuja kupata burudani hii ya kipekee.
Yes. Bana, naomba tumpigie makofi mengi sana. Tumpigie makofi mengi sana sababu Tembo TV hatujataka kupoa, hatujataka kuboa, tumewahi mapema kabisa ndani ya Kintinku. Mheshimiwa, burudani gani ambazo siku hiyo zitaanza siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 6?
Ndio. Burudani zipo kem kem, lakini kwa kuwapitisha kidogo tutakuwa tuna burudani nyingi. Ukiachana na mpira wa miguu na mpira wa pete, lakini pia mpira wa watoto wa kike, tutakuwa na burudani nyingine za kipekee kabisa kama vile kukimbiza kuku, mashindano ya kunywa soda, lakini pia kuna ule ugali asili tunaita ugali wa mlenda utakwenda kupatikanika hapa.
Safi. Ugali wa mlenda. Sasa na huo ugali unakuwa ni wa sembe ama dona?
Ugali ule si ugali ule, ugali wa mtama.
Ugali wa mtama.
Eneo hili tunakula sisi Wagogo tunakula sana ugali wa mtama.
Ugali huo ni wa kwetu.
Kwa hiyo tutakwenda kushindana kula ugali wa mlenda, ugali wa mtama ule.
Kama ulivyomsikia mheshimiwa anakuambia tutaweza kushindana kula ugali na mlenda, ugali wa mtama, lakini pia bado tunaendelea kumsikiliza kutupa zile udamvu udamvu wa tarehe 16. Kaa hapo hapo.
Ni kweli tutapata hiyo burudani, lakini pia kama itoshi tutakuwa tuna mashindano ya wazee kwa kuchapua. Lakini kutakuwa na mashindano mengine ya kukimbia na gunia, tutakuwa tuna mashindano haya. Lakini pia kama haitoshi tutakuwa tuna mashindano ya kula chapati. Ile ni mashindano muhimu sana, watu watashindana kula chapati, lakini atakayekuwa ameshinda kula chapati kuna zawadi nono kabisa atazawadiwa katika mashindano haya.
Kama tunavyoendelea kumsikiliza mwenyekiti anatuambia siku hiyo kutakuwa na burudani nyingi kabisa ambazo zitakuwepo ndani ya Mubashara Bonanza Cup 2024 ndani ya Kintinku. Mheshimiwa, bado nipo na wewe bana.
Yeah.
Sababu bwana nimetembea kwako kwanza nimefurahi.
Naam.
Nimefurahi, nimekula sana samaki.
Kweli umeona Samaki wa kutosha kabisa.
Nimekula sana samaki wale. Sasa mheshimiwa, nadhani nilisikia sikia kwa mbali.
Ndio.
Nilisikia sikia kwa mbali kwamba siku ya tarehe 30, siku ya hitimisho kilele, kutakuwa na mambo mazuri.
Naam. Kwa kweli siku ya kilele ndo siku mahususi kabisa, na hii sio ya kukosa kwa sababu itakwenda kujumuisha michezo yote, lakini mbali na kujumuisha michezo yote tunategemea kumshusha msanii, na hii ndo italeta burudani ya kutosha.
Safi.
Tutakuwa na msanii wetu mkubwa sana ambayo amewahi kuja kwa mara nyingine, lakini leo tutaongeza.
Safi kabisa.
Tunategemea kuwa na Msaga Sumu, lakini pia tutakuwa na Dulla Makabila. Sasa hii tumejipanga kwa maana ya kuja kuwafurahisha wananchi wa Manyoni, wananchi wa Kintinku na viunga vyake vya Lusilile, yote itakuwepo. Lakini burudani peke yake tu, lakini tutakuwa na wasanii mbalimbali. Na nyinyi Tembo TV naamini mmejipanga kwa kupitia DJ wetu matata sana.
Safi kabisa. Basi wana Kintinku, kaa mkao wa kula, unaambiwa kisima cha burudani, Mubashara Bonanza Cup 2024 ndani ya Kintinku. Nimeambiwa atakuwepo Msaga Sumu. Kwa hiyo siku hiyo nadhani wanangu wa Singeli, unyamwezi unyama kama wote, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa na Dulla Makabila.
Ya Dulla Makabila. Na hii sio
Dulla Makabila, wana Kintinku siku hiyo unaambiwa siku ya kilele.
Sio ya kukosa hii.
Na hii sio masiara. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaendelea kuisikiliza interview, ni jambo la kuzingatia sana.
Yes.
Yaani usijifanye kukosa wala usisababishe kukosa.
Safi kabisa.
Fika kwa wakati kwa hiyo tarehe iliyotajwa na kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Safi kabisa. Sasa mimi unajua sisi bwana watu wa habari huwa tuchoke kudadamvua dadamvua.
Naam, naam.
Sasa katika yale mashindano burudani ya mpira na michezo mingine yote itatolewa pale pale uwanjani ama itatolewa juu ya stage pale, akiwepo na Msaga Sumu, akiwepo na Sholo Mwamba.
Naam. Yeah. Lakini pia pamoja na kwamba zawadi tutakuwa juu ya stejini.
Yes.
Tutatoa zawadi kwenye stage, lakini tutakuwa na mgeni rasmi ambayo kwa muda bado sio rafiki kuendelea kumtambulisha, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea tutamtambulisha mgeni rasmi ambaye atatuongozea shughuli nzima, lakini pia atahusika moja kwa moja kugawa zawadi.
Sasa
Lakini hao wasanii niliowataja hapo watakuwa sehemu ya kunogesha na kutufurahisha sisi wote, lakini tutajumuika pamoja kufanya burudani hiyo.
Burudani zote kama Tembo TV tumeshawasili ndani ya Kintinku.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawasihi wana Kintinku tukae mkao wa kula kabisa. Mubashara Bonanza Cup inaanza tarehe 16 ya mwezi wa 6 2024.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi nadhani tukae kidogo.
Naam. Asante sana.
Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya heshima yako mheshimiwa.
Ndio. Sawa kabisa. Kwa hiyo nitoe wito wangu kabisa kwamba kuwakaribisha sana vijana, wazee, kwa sababu burudani itagusa katika nyanza mbalimbali, lakini bila kuchagua rika. Kwa kila mmoja ataendelea kutazama, ataendelea kuburudika, kwa sababu hatutozingatia watu wote watakaokuwa katika maeneo haya watafika pale katika viwanja vya shule ya msingi Lusirire, mambo yote yatakuwa yako pale.
Safi kabisa. Basi kama ulivyoambiwa burudani zitakuwa ni nyingi kabisa. Kama wewe ni mpenzi wa mpira tambua kabisa bonanza hili litaanza tarehe 16. Itakuwepo watoto wa kiume wakichuana pale uwanjani, lakini pia watakuwepo watoto wa kike wakichuana pale uwanjani, lakini nimeambiwa pia watu watakimbia wakiwa wamevaa gunia na zawadi mbalimbali zitakuwa zinatolewa siku hiyo ya tarehe 30.